Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema usitafute kufanikiwa, bali tafuta vitu hivi viwili. Somo ni zuri sana na litakusaidia kukutoa mahali na kukufikisha mahali. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema katika maisha yako usitafute kufanikiwa, tafuta vitu viwili tu. Ukivipata hivyo, mafanikio ni uhakika kwako. Jambo la kwanza, ongeza thamani ya maisha yako. Ukiongeza thamani ya maisha yako, manake umepata mafanikio. Kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza ule mlango wa 13 na mstari wa 11, Biblia inasema hivi: nilipokuwa mtoto mchanga, nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Mtume Paulo anatupa siri ya mafanikio katika maisha yake, na mafanikio yake yamepatikana kwa kuongeza thamani. Anasema alipokuwa mtoto mchanga, nalisema kama mtoto mchanga. Anazungumzia thamani. Lakini umri ulivyoongezeka, thamani yake iliongezeka. Hakusema tena kama mtoto mchanga, alizungumza kama mtu mzima. Kwa lugha nyepesi, alifanya kama mtu mzima. Anazungumzia thamani. Kwa kadri unavyoongeza thamani kwenye maisha yako, hivyo hivyo unaongeza mafanikio katika maisha yako. Acha mawazo ya kutaka kufanikiwa, utachoka sana na utajikuta unafanya mambo yanayoharibu mahusiano yako na Mungu. Mafanikio ni matokeo. Kuna hatua unatakiwa uzifuate, ndiyo mafanikio yanatokea. Kwa hiyo usiwaze mwisho, waza namna ya kufikia huo mwisho. Vinginevyo utapoteza vitu vingi kwenye maisha yako. Ni rahisi sana kuwaza kwamba Mungu hakupendi au amekuacha, lakini kwa uhakika Mungu ametutengeneza tufanikiwe kwenye maisha. Lakini wewe unawaza nini? Somo hili litakusaidia sana ili ufanikiwe kwenye safari ya maisha yako. Wewe katika maisha yako, jifunze namna ya kuongeza thamani katika maisha yako. Kama ni kijana, basi jifunze namna ya kuongeza thamani katika ujana wako. Kama ni msichana, basi jifunze namna ya kuongeza thamani katika usichana wako. Katika ndoa, jifunze namna ya kuongeza thamani katika ndoa. Ni mzee, jifunze namna ya kuongeza thamani katika uzee wako, na kadhalika na kadhalika. Ukivuka hapo, uwe na uhakika mafanikio yatakutafuta, mafanikio yatakufuata. Kile kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 33, Biblia inasema hivi: bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Msisitizo wa Yesu hapa uko katika kutengeneza thamani. Ukishatengeneza thamani, mengine yote unazidishiwa, ambayo ni mafanikio. Kwa kadri thamani yako inapoonekana katika uso wa nchi, Mungu anatukuzwa. Mungu anapotukuzwa, anaachia kibali cha mafanikio katika maisha yako.
Kwa hiyo usitafute mafanikio, tafuta kutengeneza thamani katika maisha yako. Kuwa kijana au kuwa binti au kuwa mtumishi au kuwa mjasiriamali au kuwa mwanasheria, kuwa mhandisi na kadhalika. Unaifanya bidii sana katika kazi au unayeomba sana akukufanyi ufanikiwe katika kiwango kile ambacho Mungu amekusudia. Nini unatakiwa kufanya? Wewe kijana, wewe binti, jiulize swali, jiulize swali. Wewe ni binti wa aina gani? Wewe ni kijana wa aina gani? Wewe ni mfanyabiashara wa aina gani? Wewe ni mhandisi wa aina gani? Maana yake unataka kujua thamani uliokuwa nayo. Thamani ndio inafanya mafanikio ya kutafute. Kwa hiyo tengeneza thamani katika maisha yako. Thamani yako katika uso wa nchi inajengwa na vitu vikubwa viwili katika uso wa nchi. Ya kwanza ni ubora. Ubora unaweza kuwa katika usemi wako. Ubora unaweza kuwa katika bidhaa unazozalisha au unazouza. Thamani inajengwa na kitu kingine tunaita upekee. Upekee kwa lugha nyingine hakifanani na kitu kingine, kinajitofautisha na kitu kingine. Thamani inajengwa katika vitu hivyo viwili, ubora na upekee. Pesa inavutwa na thamani ya kitu. Watu wako tayari kuachilia hela wakiona thamani ya kitu. Ukisoma kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, ule mlango wa 9 na mstari wa 9 unatuelezea habari ya Malkia wa Sheba ambaye alifunga safari kuja Israeli kutafuta hekima za Sulemani. Biblia inasema hivi, basi akampa mfalme talanta 120 za dhahabu na manukato mengi mengi sana na vitu vya thamani, wala hakuja wingi wa manukato kama hayo aliyopewa mfalme Sulemani na malkia wa Sheba. Huyu malkia alipoona ile thamani, alipoona ule upekee, alipoona ule ubora alionao Sulemani, aliachilia vitu vya thamani kwa Sulemani. Kwa lugha nyingine, Sulemani akazidi kutajirishwa, akatajirishwa. Kwa nini? Thamani yake ilionekana. Na wewe kwenye maisha yako ongeza thamani, mafanikio yatakutafuta, yatakutafuta. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili kwenye maisha yako, ongeza maarifa. Ukiongeza maarifa, manake hakuna namna mafanikio yatakutafuta. Utafanikiwa sana. Utafanikiwa kwenye ndoa, utafanikiwa kwenye usichana wako, kwenye ujana wako utafanikiwa, kwenye masomo yako utafanikiwa, kila eneo la maisha utafanikiwa ukiwa na maarifa. Kile kitabu cha Hosea 4 mstari wa 6a anasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa. Mungu anaonyesha umuhimu wa maarifa katika mafanikio ya mtu. Kwa hiyo watu wanaangamizwa na kukosa maarifa. Kile kitabu cha Mithali 4:13 Biblia inasema hivi, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike, maana yeye ni uzima wako. Anazungumzia maarifa. Kwa Kwamba ndani ya maarifa kuna uzima. Kwa hiyo mshike sana huyu. Kwa hiyo unapopata ile maarifa, unayo mafanikio kwenye maisha yako. Kama wewe kufikiri kwako ni kule kule, kuongea kwako ni kule kule, vitu vinavyokuongoza katika kufanya maamuzi ni vile vile, tarajia matokeo yale yale. Manake ni maisha yasiyo na mabadiliko, ni maisha ya mzunguko. Unaweza ukapambana sana kutaka kufanikiwa, ukaomba sana, ukafunga sana, ukajaribu kufanya kile na kile na kile, bila kuongeza maarifa, usitarajie matokeo tofauti kwenye maisha yako. Kile kitabu cha Ayubu 22:21, Biblia inasema hivi: mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mjue sana Mungu, anazungumzia maarifa. Ukishamjua Mungu, ukishapata maarifa, kinachofuata unakuwa na amani. Ukishakuwa na amani, Biblia inasema kwamba mema yatakujia, mafanikio yatakujia. Fanya maamuzi ya kupata maarifa katika eneo lolote ambalo unataka mabadiliko kwenye maisha yako. Maarifa ndiyo yanayokusaidia kufanya maamuzi yenye ustawi kwenye maisha yako. Maarifa ndiyo yanayokupa kuwa na nidhamu ya nini cha kufanya, ya nini sio cha kufanya, ya nini cha kusema, ya nini sio cha kusema, wakati upi wa kupanda na wakati upi sio wa kupanda. Ni maarifa. Mungu akusaidie. Tafuta vitu hivi viwili, umepata mafanikio kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.